Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Mwanza, Happiness Mtutwa, amewaomba wakurugenzi kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi, kuendelea kutatua kero za ardhi mkoani hapa. Ameyasema hayo katika kikao kazi kilichowakutanisha viongozi wa sekta ya ardhi kwa lengo la kutathmini malengo ya Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi ambayo wanatakiwa kuyatekeleza, kutafuta ufumbuzi wa migogoro ya ardhi. Ikiwemo kutafuta ufumbuzi wa migogoro ya ardhi.
Miongoni mwa tulioyaongelea kikubwa ni kutafuta ufumbuzi zaidi kuhusiana na migogoro ya ardhi inayosemekana ipo ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Na katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha huu kwenye kliniki mbalimbali za ardhi tulizofanya, lakini hata kwenye ziara za viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kitaifa walipokuja, wananchi ambao walijitokeza kuwasikiliza kwenye wenye malalamiko walikuwa jumla 1207, na mengi yalikuwa malalamiko ya kawaida ambayo yanahusiana na mtu kucheleweshewa hati au pengine kutopata huduma inayostahili, ambao hao wote tulihakikisha wamepewa huduma kwa wakati na tukaondokana nao. Lakini zaidi ya hapo kuna migogoro 86 ndani ya mkoa wa Mwanza ambayo imetatuliwa na imekamilika na imeisha kabisa kwa kipindi hiki cha mwaka wa fedha huu kuanzia mwezi wa 7 mpaka huu mwezi wa pili ambao umeisha jana. Lakini pia tulikuwa tunafanya tathmini ya makusanyo yetu, mpaka sasa hivi tumeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 5, na tumepanga mikakati kadhaa ya kufanya ili kuendelea kuongeza zaidi mapato ya serikali yanayohusiana na sekta ya ardhi. Lakini wakati mwingine kama serikali tunaelemewa, tunahitaji maeneo ya huduma, tunahitaji kujenga hospitali watu watibiwe, tunahitaji kujenga shule watoto wetu wasome na mambo kama hayo, viwanja vya michezo, huduma mbalimbali zipatikane. Kwa hiyo yako maeneo ambayo kama serikali tulichukua kwa ajili ya kuweka hizo huduma na hatujakamilisha kulipa, tumeendelea kuwasihi wakurugenzi watenge bajeti, walipe yale madeni yaendelee kupungua. Niendelee kumpongeza mkurugenzi wa hapa tulipofanyia kikao manispaa ya Ilemela, alijiwekea utaratibu wa angalau kila mwezi kupunguza lile deni la fidia kwa kulipa fedha kadhaa ambazo yeye alijipangia kuwa analipa. Kwa hiyo ni mfano mzuri, na niwaombe wakurugenzi wengine waendelee kutenga fedha na walipe fidia kwa ajili ya hayo maeneo ili tuondekane na hiyo migogoro inayohusiana na kutolipa fidia kwenye maeneo ya huduma.
Naye afisa ardhi mteule wilaya ya Misungwi, Florida Hussein, amesema kuwa katika kikao kazi hicho wamebaini kuna changamoto ambazo wanakumbana nazo na hapa anaeleza zaidi.
Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tunakumbushana majukumu yetu ndani ya sekta yetu. Katika kikao kazi cha leo tumebaini kwamba tunazo changamoto ambazo tunakumbana nazo, lakini sekta ya ardhi ina jukumu pia la kutatua hizi kero kama hii tunaita migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi kwa kila wilaya ipo mingi na baadhi imetatuliwa, lakini kwa leo tumeona kuna baadhi ya migogoro ambayo imekuwa kama sugu kidogo na imeshindikanika. Tumeweza kupeana uwezo ambao sasa tumeshare kwa halmashauri zetu zote hapa, hivyo tutaweza kwenda kurahisisha katika kutekeleza kutokana na experience tuliyoipata hapa kwa kila halmashauri ambavyo wameweza kujielezea na experience ambayo wameweza kutatua katika kero mbalimbali za.
Afisa mipango miji wilaya Ilemela, Kennedy Chigulu, amesema kumekuwepo na kero nyingi za ardhi kwa wananchi.
Kwa ujumla kikao hiki ambacho tumefanya leo, kikao kazi, kilikuwa kina manufaa makubwa sana sisi kama watumishi wa sekta ya ardhi kwa mkoa wa Mwanza, kwa sababu zimekuwepo changamoto na kero nyingi ambazo tumekuwa tukizipokea kutoka kwa wananchi. Kuna nyingine zimekuwa ngumu, tumekuwa tukizishughulikia in isolation kama sisi wenyewe, lakini hatuzifikishi mwisho. Lakini kamishina wetu kwa maelekezo ambayo ameyapata kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akaona sasa kwa kuwa kuna changamoto nyingi katika kila halmashauri, ni vyema tukakaa kwa pamoja kama wataalamu wa sekta, kwa maana ya wakuu wa idara na vitengo, kuchambua na kudadavua kwamba ni kwa namna gani changamoto tulizonazo tunaenda kuzimaliza. Kwa hiyo tumejadiliana kwa kina, lakini pia malengo yale ambayo tumejiwekea kwa mwaka huu wa fedha 2023 2023 2024 Kuona utekelezaji wake tumefikia wapi, lakini na migogoro ile ambayo ipo kwenye wilaya zetu tumejadili kwa pamoja. Mgogoro wa jiji la Mwanza tumeujadili kama timu, mgogoro wa Misungwi tumeujadili kama timu, mgogoro wa Sengerema tumeujadili kama timu. Mwisho wa siku tukaona kwamba kumbe unaweza ukawa na jambo mawazo yakawa yameishia kwako, lakini ukitoka na wenzako mkajadiliana, basi ukapata solution ya jambo ambalo labda wenzako mshawahi kulishughulikia na kulimaliza.
Aridhia Ngemela, M24 Online Media.